Habari kuu za leo za kisiasa, uko nami Uncle Mike. Ghana, afisa wa NPP aomba hifadhi ya kisiasa. Kwame Baffoe Abronye, mwenyekiti wa mkoa wa Bono wa chama cha NPP, amedai kuwa maisha yake yako hatarini chini ya utawala wa Rais John Dramani Mahama. Anasema amekuwa akipokea vitisho vya kifo na mashambulizi, hali iliyomlazimu kutafuta hifadhi ya kisiasa nje ya Ghana. Tukio hili limezua mjadala mkubwa kuhusu uhuru wa kisiasa na usalama wa viongozi wa upinzani nchini humo. DRC, waasi wa M23 wajitokeza kwa amani Afrika Kusini baada ya miezi ya mapigano makali karibu na Goma. Wajumbe wa kundi la waasi la M23 wamefanya ziara ya amani nchini Afrika Kusini. Ziara hii inafanyika baada ya vifo na mapigano ya mara kwa mara kati ya M23 na vikosi vya kulinda amani vya kimataifa. Hatua hii inaonekana kama jaribio la kisiasa kurejesha mazungumzo na mshikamano wa kikanda. Afrika Kusini. Floyd Shivambu azindua chama kipya Afrika Mayibuye Movement. Siasa za Afrika Kusini zimechukua mkondo mpya baada ya Floyd Shivambu kujitangaza rais wa chama kipya kinachoitwa Afrika Mayibuye Movement. Shivambu, ambaye hapo awali alikuwa mwanasiasa maarufu ndani ya EFF, amezindua chama hicho jijini Midrand, Johannesburg, Septemba 5, 2025. Chama hicho kimepanga kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2026 kikiahidi mageuzi ya kisiasa na kiuchumi kwa misingi ya mapinduzi ya wananchi. Equatorial Guinea. Marekani yampa nafasi Obiang. Serikali ya Marekani imeamua kumpa msamaha wa miezi moja makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Teddy Nguema Obiang ili aweze kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa. Wachambuzi wa kisiasa wanasema hatua hii ni sehemu ya mikakati ya Marekani kupunguza ushawishi wa China barani Afrika, huku pia ikilenga kulinda maslahi ya mafuta katika eneo la Ghuba ya Guinea. Uchumi wa Afrika. Onyo la mgogoro wa kifedha. Ripoti mpya imeonya kuwa Afrika inakabiliwa na hatari ya mgogoro mkubwa wa kifedha kutokana na deni kubwa, kupungua kwa misaada ya kimataifa na changamoto za biashara. Hii inaweza kuathiri huduma za afya na elimu barani Afrika Kusini. Kiwango kipya cha mfumuko wa bei. Afrika Kusini iko karibu kupunguza kiwango chake cha lengo la mfumuko wa bei ambacho kwa sasa ni 3 hadi 6 asilimia. Hatua hii inalenga kuimarisha uthabiti wa uchumi na kuvutia uwekezaji wa muda mrefu. Kenya, ukuaji wa uchumi na mkopo wa Japani. Kenya inatarajia ukuaji wa pato la taifa kwa asilimia 5.6 mwaka huu, ikisaidiwa na mkopo wa yen kutoka Japani unaolenga kugharamia miradi ya miundombinu. Shoprite ya bana masoko makubwa. Kampuni kubwa ya rejareja Shoprite imeendelea kujiondoa kwenye masoko yenye changamoto kama Nigeria na Kenya, na sasa inafanyia tathmini uwekezaji wake nchini Mozambique. Teknolojia na ubunifu. MTN yabadilisha mkakati. Kampuni ya mawasiliano MTN imetangaza mkakati mpya wa Beyond 2025 ikilenga nyumba zilizounganishwa kwa intaneti,